Karibu kwenye channel yangu ya YouTube na Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema kwamba Mungu hapendi mtu yeyote apotee. Mungu hapendi mtu yeyote apotee. Roho Mtakatifu akakuhudumia kwenye mafundisho haya. Mafundisho yakafanyike msaada kwako, akafanyike baraka kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu hapendi mtu yoyote apotee. Mungu hapendi mtu yoyote apotee. Kuna watu ambao wanajaribu kutafakari kwamba ni muda mrefu sasa umepita tangu Yesu ameahidi kwamba atarudi tena. Maandiko amesema kwamba Yesu atakuja kulichukua kanisa. Lakini siku zimezidi kwenda, zimezidi kwenda, zimezidi kwenda, mpaka wengine wanafika wakati wanasema kwamba inawezekana tulidanganywa. Inawezekana tulidanganywa. Lakini vema mambo haya tukaangalia pia maandiko yanasema nini, kwamba neno la Mungu linasema nini. Neno la Mungu linasema nini? Kwa sababu tunachojua kwamba Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Sio mwanadamu hata aseme uongo. Chochote anachosema ndicho anachomaanisha. Sasa watu waliibuka hata kipindi ambapo mitume wakiwa bado wapo. Watu walisema kwamba ile ahadi kwamba inachelewa. Lakini Petro akiongozwa na Roho Mtakatifu akaandika waraka huu wa pili kwa watu wote. Tunaposoma kwenye waraka wa pili wa Petro 3:9, maandiko yanasema kwamba Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake. Kwamba Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyosema. Kwa watu walianza kusema kwamba mbone Yesu arudi? Mbone Yesu arudi? Lakini Petro anaandika waraka huu anasema kwamba Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee. Kwa maandiko anajaribu kuweka wazi kwa nini Yesu anachelewa kurudi. Kwa nini ile ahadi aliyosema kwamba nitarudi tena kuja kulichukua kanisa, kwa nini anachelewa? Anasema Mungu ni mvumilivu kwa sababu hapendi hata mmoja apotee. Yamkini unanisikiliza hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tambua kwamba Mungu anakupenda mno. Wewe umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, na Mungu hapendi wewe upotee. Jehanamu sio kwa ajili yako. Jehanamu ni kwa ajili ya shetani pamoja na malaika walioasi. Kwa Mungu hapendi mtu yoyote yule aende jehanamu. Mungu hapendi mtu yoyote yule aende apotee. Mtu yoyote yule, kwa sababu wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Wewe ni wa thamani mno mbele za Mungu. Jehanamu sio kwa ajili yako. Jehanamu ni kwa ajili ya shetani pamoja na malaika walioasi. Watu walianza kusema tangu kipindi kile kwamba Mungu mbona anakawia kuitimiza ahadi yake. Roho Mtakatifu akamsukuma Petro kuandika kwamba Mungu hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyosema, bali huvumilia kwenu. Maana yeye hapendi mtu yeyote apotee, bali kila mtu aifikirie toba. Mungu anachotamani kutoka kwako ifikirie toba. Ugeuke umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kumbuka tunaposoma kwenye Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu ili kila aminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu hapendi wewe upotee, anataka uwe na uzima wa milele. Anataka uwe na uzima wa milele. Kwa kuchelewa kuitimiza ahadi ya kurudi kuja kulichukua kanisa, inawezekana ni kwa sababu bado kuna watu wengi hawajaifikiria toba, bado kuna watu wengi hawajageuka bado. Na adui ameendelea kuwadanganya kwamba hakuna mbingu, mtu akifa ndio amekwisha maliza safari yake. Kumbuka habari za Lazaro pamoja na yule tajiri, wote walikuwepo hapa duniani. Inawezekana walikuwa na mtazamo kama wewe kwamba ukishakufa ndio basi, lakini Yesu alikuwa anajaribu kutuonyesha kwamba kuna maisha mengine baada ya kuondoka hapa duniani. Lazaro kafa na tajiri akafa, lakini wakaonana.
Mmoja akiwa anateseka, mmoja akiwa kifuani mwa Ibrahim. Mungu hapendi mtu yeyote apotee. Mungu hapendi upotee, anataka uifikirie toba. Hebu kubali kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali leo Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana Mungu hapendi upotee. Wewe ni wa thamani mno mbele za Mungu. Wewe ni wa muhimu mno mbele za Mungu. Jehanamu sio kwa ajili yako. Jehanamu ni kwa ajili ya shetani pamoja na malaika walioasi. Muda tulionao hapo duniani ni mfupi sana. Tunayo maisha ya milele baada ya kuondoka hapa duniani. Kumbuke sisi ni roho, tuna nafsi na tunakaa ndani ya mwili, na roho hazifi. Tuna maisha mengine ya milele hapo. Hayo maisha ya milele utakuwa wapi? Hayo maisha ya milele utakuwa wapi? Mungu hapendi hata mtu yoyote apotee, bali anataka kila mtu aifikirie toba. Anataka ugeuke leo, umpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka kwamba Mungu hapendi wewe upotee, anataka uifikirie toba. Geuka leo, geuka leo. Hasa kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila aminiye asipotee. Kila aminiye asipotee, Yohana 3:16. Kila aminiye asipotee. Na Petro anaandika kwenye Petro, waraka wa pili wa Petro 3:3-9 kwamba Mungu hapendi mtu yeyote apotee, bali aifikirie toba. Kubali Yesu leo. Kubali Yesu leo ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usikubali kupotea. Usikubali kwenda jehanamu. Usikubali kwenda jehanamu. Mkubali Yesu leo. Mungu anakupenda wewe, ni wa thamani mno mbele za Mungu. Ni wa thamani mno. Jehanamu sio kwa ajili yako. Jehanamu sio kwa ajili yako. Yesu anachohitaji, Mungu anachohitaji, ufikirie toba leo. Na kama uko tayari kuokoka, unaweza ukanifuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe. Nimekutenda dhambi kwa kuwaza kwangu, kwa kunena kwangu na kwa kutenda kwangu. Ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninaamini ndani ya moyo wangu ya kwamba yeye Yesu ulikufa na ukafufuka ili kuniokoa. Kuanzia sasa ninakiri kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ya kale yamepita na kila kitu kimekuwa kipya. Uzima wa milele upo ndani yangu kuanzia sasa. Sante Yesu kwa kunipokea. Sante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Kama umefuatisha maneno hayo kwa imani, tayari wewe umekwisha kuokoka. Tayari wewe umekwisha kuokoka. Tafuta kanisa ambalo linalofundisha maneno ya kiroho ili uweze kuukulia wokovu. Na neema ya Mungu ya kusonga mbele, hiyo neema iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kumbuka pia kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako hayatabaki jinsi yalivyokuwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.